Ndipo huku hujadiliwa hoja, ndipo huku hujadiliwa bajeti, ndipo huku makao ya nchi yalipo katika mji mkuu ambako makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanapatikana, na ndiko huku ambako walima zabibu Dodoma Jiji Football Club wanapatikana, na ndiyo huku uwanja wa nyumbani kwa maana ya dimba la Jamhuri unakopatikana. Na mimi niko nje ya dimba hili la Jamhuri Dodoma. Nipo hapa kwa lengo moja tu la kuripotia na kukuonyesha kila ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Jamhuri kabla ya kwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya mnyama Simba Sports Club, unaweza kuwaita Lunyasi, kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Karibu ni kuonyesha kila ambacho kinaendelea hivi sasa katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma, kwani hii leo tutakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe toka wanaanza kukutana mabwana hawa siku ya tarehe 4 mwezi wa pili 2021, kabla mchezo huu wa leo wa Mei 17 2024, Dodoma Jiji Football Club hajawahi kupata matokeo ya ushindi katika mechi zao zote ambazo wamekutana. Tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC, pengine Dodoma Jiji akaenda kuvunja uteja mbele ya mnyama Simba Lunyasi. Lakini kabla ya kukupa takwimu, shuhudia kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili. Waonyeshe bado pilika pilika ndio ambao ndio kwanza zinaanza mapema hii asubuhi na mapema nje ya dimba hili. Mashabiki lakini pia wadau wa soka, biashara, ukataji wa tiketi umekwisha anza mapema katika dimba hili la Jamhuri hapa Dodoma. Saa 10 kamili tutakwenda kushuhudia mchezo huo ukienda kuwakutanisha Dodoma Jiji Football Club dhidi ya mnyama Simba Sports Club ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Ikumbukwe tayari Young Africans Sports Club ndiye bingwa wa ligi kuu ya NBC mara 30 akishajitangazia ubingwa baada ya kumkanyaga 3-0, 3-1 Mtibwa Sugar kule Manungu Turiani mkoani Morogoro. Kwa maana hiyo mnyama Simba Lunyasi mpaka hivi sasa anazo alama 57 akiwa nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakati Dodoma Jiji Football Club akiwa katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC akikusanya jumla ya alama 30 kama ubingwa wa Young Africans. Tangu kukutana mabwana hawa nimekuambia siku ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021 Young Africa Simba Sports Club aliweza kupata ushindi mechi hiyo ya kwanza wa mabao 2-1. Dodoma akiwa nyumbani akapoteza kwa bao 1-0. Baada ya hapo siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021 Simba akiwa nyumbani akamuonyesha Dodoma Jiji ya kwamba kwako nilikupiga chache, akampiga goli 3-1. Baada ya hapo 21 kwa maana 2021 mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa 10 2021 Dodoma Jiji akiwepo nyumbani akaruhusu na kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya mnyama Simba Lunyasi. Mnyama akaenda nyumbani Dar es Salaam akapata ushindi bao 2-0. Ilikuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 2022. Baada ya hapo wakakutana tena katika mechi zinazofuata, mechi ya ligi ya NBC, Simba akiwa nyumbani Dar es Salaam ushindi mnono wa bao 3-0 siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 2022. 2023 siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza Dodoma akiwa nyumbani hapa hapa katika dimba la Jamhuri anapoteza bao 1-0. Wakati mechi ya mzunguko uliopita tu mechi ya kwanza ambapo Dodoma alikuja Dar es Salaam akakubali kichapo cha mabao 2-0. Ilikuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wanakutana Dodoma dhidi ya Simba Sports Club, kila mmoja akiwa amekwisha cheza michezo kadha wa kadha hapo kabla. Simba akicheza michezo yake, Dodoma akicheza michezo yake, lakini kila mmoja katika michezo mitano iliyopita, Dodoma Jiji Football Club katika michezo mitano ya ligi kuu ya NBC aliyocheza amepata ushindi mchezo mmoja pekee, mchezo dhidi ya Kinondoni KMC. Hawa Kinondoni Municipal Council wanapatikana Dar es Salaam, lakini katika mchezo huo Dodoma akiwa nyumbani alipata ushindi wa bao 1-0. Michezo mingine mitatu yote Dodoma Jiji anatoa sare na kusuluhu. Alisuluhu mchezo dhidi ya JKT Tanzania hapa katika dimba la Jamhuri siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 akatoa suluhu ya bila kufungana. Akasuluhu tena dhidi ya Tanzania Prison na akasuluhu dhidi ya Namungo hapa hapa katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hivyo Dodoma katika michezo yake hapa nyumbani mitano iliyopita Mitatu hajaweza kupata matokeo ya ushindi na alisuluhu na pia akachapwa na KMC. Lakini katika mchezo wa ugenini akampiga KMC. Lakini katika mchezo wa ugenini alipowafuata Singida Fountain Gate alipoteza bao 2-0. Vipi mnyama Simba Lunyasi, Simba Sports Club, michezo mitano aliyocheza amepata ushindi michezo mitatu, amesuluhu na kusare michezo miwili. Kwa maana michezo mitano yote Simba hajapoteza, lakini ameweza kupata ushindi michezo mitatu pekee, ikiwa chini ya Pep Guardiola mnene kutoka Tanga, mutu ya Tanga, Juma Ramadhani Mgunda. Siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 Simba anakutana na Namungo kule Ruangwa. Simba anatoa sare mabao 2-2, anakuja kupata ushindi dhidi ya Mtibwa pale Azam Complex Chamazi mabao 2, anapata ushindi dhidi ya Tabora pale pale Azam Complex mabao 2, anapata ushindi dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Benjamin Mkapa mabao 3, lakini pia ana sare dhidi ya Kagera Sukari kule Bukoba bao 1-1. Hapa Mgunda atafanya nini? Ni jambo la kusubiri na kuona. Francis Baraza, kocha mkuu wa Dodoma Jiji, atafanya nini? Jambo la kusubiri na kuona. Nikusihi tu kuwa karibu nasi kwa mfululizo wa matukio yote muhimu kabla na hata baada ya mechi hii ya ligi kuu ya NBC. Ni saa 10 kamili jioni tutakwenda kushuhudia mchezo huo. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Richard Aziza Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Nikushukuru wakati wako, jitazamie na kujionea hali ilivyo nje ya dimba hili la Jamhuri Dodoma, na hivi sasa jua linanipea kwa maana hali ya hewa iko fresh kabisa kwenda kushuhudia mtanange huo wa ligi kuu ya NBC.